Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.
Mambo ni vipi guys, mambo ni aje? Karibu tena sana sana kwenye episodi mpya ya Story Yangu Podcast. Na siku ya leo I promise you it's gonna be lit kwa sababu tuko na mgeni ambaye mmerequest sana. Nimepokea DM nyingi nyingi sana kwenye akaunti yangu personal ya Instagram chika_14 wakiomba kusikia story ya huyu mwamba ambaye tuko naye humu ndani. Lakini pia hata kwenye page ya Femina Hip tumepokea comments nyingi sana ama DM nyingi sana kwamba tunamtaka fulani, tunamtaka fulani. Lakini hata kwenye page ya kwetu ya Instagram ya Story Yangu pia mmerequest sana kwamba huyu jamaa awepo humu ndani. So baada ya jitihada nyingi za kuhakikisha kwamba tunampata, finally ameamua kuja na yeye hapa ndani na mtaisikia story yake leo kwa mara ya kwanza. Bwana ni moja kati ya macomedian ambao wanafanya vizuri sana. Huyu hatuwezi tukamname tu kwamba ni comedian. No, ana vipaji vingi sana ambavyo ni amazing na hajajifungia kwenye box la comedian kwamba mimi ni comedian tu nasimama kwenye majukwaa nachekesha kama stand up comedian. No, ni mtu ambaye ameweza kuikuza brand yake in different ways. Anafanya stand up comedy, anafanya comedy za mitandaoni, yani amejiweka kama content creator pia, lakini ni mwanamuziki na anafanya vizuri. So comedy yake anajikusanyia watu kutokea kwenye engo tofauti tofauti, na hii imezidi kumfanya awe ni mmoja kati ya most influential comedians kwa hapa Tanzania kwa sasa. So siku ya leo tutaisikia story yake, na unajua nani huyu? Wanamuita Ndaro Mjeshi Kikofia aka Baba Mlezi.
Baba mlezi, sio baba kambo tena.
Ah, Baba Mlezi, Baba Kambo pia mzima Ndaro.
Shwari kabisa.
Karibu sana bwana.
Ah, asante.
Unajua watu wametaka sana kusikia story yako.
Ah?
Yaani ati umbea tu.
Umbea tu.
Hamna bana, by the way unafanya vizuri sana. Ni moja kati ya sababu ambayo watu wengi wanatamani kujua movement zako, wanatamani kujua maisha yako, wanatamani kujua safari yako kwa sababu unawa inspire vijana wengi. So hongera sana kwa hilo.
Ah, asante sana.
So mimi nimeshakutambulisha na ndio ambavyo watu wanakuona na kujua, lakini wakati tunampa nafasi mgeni mwenyewe ajitambulishe. So ni uwanja ni wako sasa kutuambia who is Ndaro.
Yaani jina langu?
Ah, utajitambulisha unavyotaka wewe, unajua?
Ah, kama alivyokwisha kusema mwenzangu.
Tumia fursa hii.
Yes, nichukue nafasi hii kurudia maneno aliyosema yeye bana, mimi naitwa Ndaro. Lakini kwa majina niliopewa na wazazi mimi naitwa Masatu Amon, afu ndo namalizia Ndaro.
Ndaro, yeah.
Ndaro ilikuja vipi? Kwa sababu unajua unapokuwa chuo huwa wanaanza na surname.
Yeah.
Yes, kwa hiyo chuo baada ya kuitwa Masatu Amon Ndaro, nikaitwa Ndaro Masatu Amon.
Amon, yes.
Kwa hiyo ile Ndaro ndo imechukuliwa kama ilivyo tu hivi.
Yeah.
Ikaitwa Ndaro Ndaro mpaka ikazoea hivyo hivyo.
Okay.
Nimemaliza chuo, nimemaliza zangu mtaani, ikaendelea hivyo Ndaro mpaka leo. Kwa hiyo niko chuo, ni msanii msanii hapa nikawa najitaga Struggle Boy.
Okay.
Ah, I said.
Struggle Boy alikuwa na rap au alikuwa anaimba?
Nilikuwa na rap wewe, najiita Struggle Boy.
Ah, ah.
Najua kama eti mpambanaji napambana sana.
Eh?
Ila baadaye nikaja kuona ni utoto nilivyokuwa.
Eh.
Hakuna cha kustruggle wala nini.
Okay.
Ikabidi ni remain kwenye jina halisia ambalo ni la Ndaro.
Okay. Ndaro, wewe ni mtu ambaye umesoma. Of course, fun fact about comedians wengi wamesoma. They are very smart up here. Yani sio kwamba eti wanachekesha tu watu from nowhere.
Yeah.
Na ndio maana unaona most of them wako civilized. Yani hawako associated sana na drama ambazo ni za kujizalilisha kwa sababu wamesoma. So Ndaro kama hujui ana degree ya ualimu wa masomo ya sayansi. Sio ya arts. Kwa mkimuona mwalimu wa math
Kabisa. Yani
umeelewa kama iko vizuri bwana. So hebu niambie Ndaro kwanza, kwa nini ulienda kusomea ualimu wakati ulikuwa unajua kipaji chako ni hicho, lakini kwa nini uliamua ku give up kwenye solid job ambayo ilikuwa inakupa pesa mwisho wa mwezi constant, ukaja kuanza upya safari ambayo ni ngumu sana?
Sio ngumu, yani ingekuwa ngumu basi ingeninyanyasa unajua.
Okay.
Ila na sio kwamba nienda kusomea kitu ambacho sikipendi, no. Unajua mimi toka nasoma mimi nina mindset za kutamani kuwa mtu maarufu.
Okay.
Toka niko shule, yani niko si form 1, sababu mimi nilikuwa nishalewa na tu maarufu tu. Hivi niko shule form 1 mpaka form 4 mimi nilikuwa naimba.
Okay.
Kwa hiyo kila graduation lazima nitafute. Hebu mtafuteni ile Masatu yuko wapi mtoto wa Amoni eh.
Okay.
Yani hivyo, alafu mimi nilikuwa academic kuanzia form 2 mpaka nafika form 4.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu nikawa kama maarufu pale shule. Alafu nilikuwa mdogo mdogo. Na mwili mdogo afu kakengeza fulani kakuzugia zugia kale kalikuwepo.
Okay. Okay. Ehe.
Ndio maana nikapewa hadi academic. Kwa hiyo nikawa na maarufu maarufu pale shule.
Okay.
Nilipomaliza shule nimeendelea tena mambo mengine, nikarudi mtaani. Mtaani pale tena kuna ma event ile ya mtaani nini, nikawa naimba imba ile.
Kwa ukawa famous na mtaani tena.
Mtaani kaka nika famous mtaani tena hivi.
Okay.
Mpaka naenda chuo. Chuo na tena nikaja tena kama msanii tena nikawa naimba imba kwenye gradu hizo, ukimaliza labda mwaka ngapi, sisi bado tunaendelea.
Nikawa tena famous pale. Kwa hiyo nilivyomaliza nikasema sasa nishamaliza kishule, kichuo, imebaki kitaifa. Kitaifa tunafanyaje? Ndo nikatafuta namna ya kutwist nikaja hadi huku. Ila chanzo cha kusomea ualimu sio kwamba ni kwa sababu nilikuwa sijui nimechagua mimi, no. Au mimi no, ni mazingira tu yalitokea. Ni mazingira yalitokea nikajikuta huko na kuja hata mimi baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivipendi kabisa mimi ni kuhangaishana na wanafunzi. Mambo ya kufundisha. Mimi nilikuwa sipo excited sana kuwa mwalimu. Ila walimu ilitokea kwa sababu ni unajua ile kuna hadi wazazi, mimi babu yangu Mzee Ndaro alikuwa mwalimu. Alikuwa mwalimu tena mwalimu mkuu kabisa unajua ile. Akazaa watoto wake, mtoto wake wa kwanza akawa daktari, wa pili akawa ndo mzee wangu anafanya biashara zake afu anafanya kazi serikalini, vitu vingine kabisa na mambo ya education. Alafu waliofuatia karibia wote ni walimu. Kwa hiyo ule ukoo umejaa walimu. Kwa hiyo hata mimi ni baada ya pale ikaja mindset moja kwa ukoo wa ndugu Huyu asome ualimu, ualimu ndo ajira nje nje unajua zile.
Ni wa walimu. Yeah, tena ualimu wa sayansi.
Wakawa wananijaza. Huyu akisomea ualimu akimaliza tu ajira nje nje.
Kazi.
Sasa nimejazwa kinoma ile. Kwa hiyo nikasema it's okay, ngoja tu nikafanya hivyo. Mimi ni kwa nini nikubali kwenda kusomea? Kwa sababu nilijua naenda kusomea kitu ambacho sitaki fanya. Yaani kichwani mimi najua kabisa naenda kusoma lakini sifanye.
Ila sitakuwa mwalimu.
Mpaka nimehitimu nikapata GPA ya kama 4.6 hivi. Kubwa kabisa. Lakini baada ya hapo sikuomba hata ajira. Mimi nilichokifanya kuna shule moja private nikaa nafundisha. Nifundisha na nifundisha mwezi wa kwanza. Nikafundisha mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza wakawa hawajanipa hela yangu. Wa pili hawajanipa hela yangu. Wakaja kunipa mwezi wa tatu wakanipa zote kwa pamoja. Nikaona hizi hela mbona natoboa da.
Utajiri huu hapa.
Tangu siku hiyo mimi nakwenda shule ndio ikawa basi tena.
Oh.
Sikurudi tena shule. Sikuenda mpaka nakumbuka mkuu akawa ananipigiaga sana, anambia nimepata matatizo nimesafiri. Kwa ikawa ndio mwisho wa mimi kwenda shule. Sikuenda kufundisha tena. Na yani sikuwa tena sababu ya msingi. Yaani from nowhere tu nikaamua bana.
Hapa ndo mwisho.
Unajua sasa mimi mindset yangu kichwani ilikuwa ni ya hela, nawaza hela. Kwa hiyo nilivyopata hela sasa hii hela naenda kutengeneza mazingira.
Mambo yatakaa sawa.
Nipate hela nyingi zaidi. Mimi nilikuwa nataka mahela mengi mengi ile ya ghafla ghafla. Mambo ya wakati kwamba nisubiri mwisho wa mwezi tutakupa kiasi fulani. Mimi nataka ile mahela ghafla ghafla mengi mengi. Kwa hiyo ndio ikawa inanisumbua hiyo.
Basi sawa. Sasa ulienda kushiriki Cheka Tu, ile comedy search. Ndo ilikuwa mwanzo wa comedy au tayari ulikuwa ushaanza?
Chanzo cha kwanza comedy search hiyo ni unajua mimi toka nikiwa mdogo hivi. Nilikuwa napenda sana story. Yaani mimi naweza nikafika sehemu watu wamekaa kibao. Nikaanzisha genge langu pembeni. Ile lote nikalikusanya akanifuata mimi.
Kuwapa story.
Kwa na story nyingi sana afu watu wanacheka unajua ile. Sasa story zangu nyingi zilikuwa za kutibua watu yani. Wanaitaga roasting ile. Na tulikuwa tumekaa hapa nikaangalia mnyonge. Nikaanza kukutania mpaka watu wote wakawa wanatamani tu nikushambulie.
Oh.
Kuna jamani nilikuwa kipindi kile mtaniaga hadi analia.
Oh.
Analia kabisa. Sasa naweza nikakushambulia, sasa the way watu wanavyocheka ndio mimi wananipa power kwamba endelea, unajua ile. Kwa hiyo nikawa na hiyo spirit, nilikuwa natania mpaka kipindi nasoma shule hadi walimu walikuwa wananijua. Kuna dogo mmoja mkitaniana lazima ashinde. Na mimi nilikuwa sikubali kushindwa. Hata nikishindwa natafuta namna nyingine mpaka nishinde.
Umshinde.
Nitaweza hata kwa vitendo, unajua ile. Yaani naweza kufikia stage hata nimekutania kwa maneno upanic, nitakuchola ubaoni. Sasa baadaye nilipokuja kuona masuala ya Cheka Tu nikaona mbona kama hao wanachokifanya ndio mimi sio ndoto.
Ndo ndoto zako.
Ndio nachokifanyaga mimi, yani watu wanakaa wananisikiliza na wapigia story wanacheka. Ushanipata? Kwa hiyo nikasemaje, wanachokifanya kimi naweza kukifanya. Nachotakiwa kufanya mimi sasa hivi ni kustart, nijue ili kwenda kuongea inabidi uanze na nini, upangilie nini. Kwa hiyo mimi nikaanza kujifunza, nikawa nafuatilia comedian wa nje. Nikawa nafuatilia the way wanavyofanya, naingia kwenye vitabu baadhi nasoma how to write jokes, how to create content, yani vitu vingi nikawa najifunza mtandaoni. Nikawa naona okay, najaribu na kutengeneza vijokes vyangu na viweka, si perform simple na vitunza tu ile. Nimekuja da, nimefika da siku moja nimeenda kwenye rehearsal ya Cheka Tu ile. Nimefika tu ile siku ya kwanza pale, ana sioni na mtu yote. Nimefika tu pale hivi siku ya kwanza pap, nikatest material. Watu wametest mimi kwanza nikawa naogopa. Watu wakatest, ikafika zamu yangu. Ile na test material hivi. Nikaua sana mpaka yule Clay ile mdogo wake na Koi ambaye huwa analala pale akaniita, "Wewe dogo njoo. Wewe ni mtu wa wapi?" Nikamwambia Kigoma. Ushawahi kufanya stand up comedy? Nikamwambia hapana. Oya, huyu dogo ni mbaya sana huyu, anawaambia watu, huyu dogo ni mbaya sana huyu. Huyu inabidi muwe naye makini sana huyu. Hebu wiki ijayo njoo tena. Wiki ijayo nikarudi tena nikaua tena. Hapo akaanza kuwa serious na mimi. Ndio akatangaza Cheka Tu Comedy Search. Walivyotangaza mimi nikachimba nikasema ngoja nikashiriki mkoani. Nikaenda zangu Mwanza. Fika Mwanza ndo nikashiriki nikawa wa kwanza Mwanza. Nikaongoza.
Ndo akachukua tukaja mpaka Dar, ndo process zikaanzia hapo tena za masuala ya Cheka Tu.
Wow. That's amazing. Sasa challenge iliisha.
Yeah.
Comedy Search ikaisha, mambo yakaenda, ukaingia Cheka Tu. Sasa natamani nijue maisha yalikuwaje sasa. Kumbuka usha give up kwenye career yako. Maisha sasa ya Dar es Salaam, kwa sababu mji wa watu huu pia.
Okay. Baada ya mashindano kwanza kuisha, nakumbuka mimi kipindi nakuja Dar, mzee wangu nilimdanganya kuja kuna shule nimepata.
Okay.
Kuna shule ambayo nimepata tofauti na ile na kuja kufundisha. Huku mwalimu na yule mwalimu mkuu namdanganya amepata matatizo. Yaani kwa hiyo mzee wangu yeye akawa anajua mwalimu ana story nyingine.
Ana story nyingine
Kwa hiyo hata mwalimu akimwambia mzee, mzee anajua tu atakuwa alimdanganya ili aende shule nyingine.
ili asijisikie vibaya.
Kwa hiyo mzee wangu akawa anakaa anajua mimi nafundisha Dar. Kwa hata akinipigia ananiambia, kazi inaendelea vizuri tu. Kumbe sifundishi. Kwa hiyo baada ya mashindano kuisha yale, niko zangu hivi, mambo mengine yakawa yanaendelea, mambo yakawa magumu unajua ile. Sasa kumtafuta mzee tu bana, hebu nitumie hela, mie usho hii. Mimi yani toka niko hata nasoma hivi. Na spirit ya kutamani kujitegemea, yani sitamani kutegemea cha mzazi sijui nini.
Okay.
Japo mimi at least mzee wangu mimi ana uwezo kidogo. Kwa hiyo ile kwamba unajua kuna ile mtu anapitia hali ngumu mpaka mtu anamwambia wewe usimwambie baba yako, unajua zile.
Kwani unamficha?
Ila mimi nakuwa natamani kwamba ni spirit nipambane mwenyewe, unajua ile.
Yeah.
Kwa hiyo mambo kama magumu nikawa nafanya mishemishe zangu mtaani. Sio zangu tu, yani za watu wengine. Nakumbuka kuna jamaa, kuna mwanangu mmoja alikuwa na saluni yake tukawa tunanyoa pale.
Okay.
Sasa muda huo wanaonijua mimi nikikutana nawe vidaa. Yaani hawaamini. Yaani hawaamini kwa hivi wewe si mtoto wa Amoni wewe. Yaani mtu haamini hiyo situation, ushanielewa?
Yeah, kutokana na maisha ya nyumbani.
Kwa hiyo mimi nikawa na struggle na ile issue, mimi najua ninachokihitaji. Hasa bahati nzuri kipindi naendelea hivyo, afu mimi nikawa naendelea na mitikasi zangu zingine za kutengeneza how, yaani nifanye kitu gani Cheka Tu nishafeli kwenye comedy search ile, sijazipata zile hela.
Yeah. Mm.
Nifanye kitu gani nipate tobo?
Yeah.
Ndio nikawa naanza hapa ni kutengeneza vi content. Kwa siku moja nimekaa nikapata idea moja au basi ile.
Mm.
Nikaanza ikawa inanijia idea kichwani, nikaifanya ya kwanza ikwenda kivile. Ya pili kwenda vile. Siku moja bwana niko location nikaanza kushoot na Steve. Nikawa shoot shoot pale. Nikumbuka nilikuwa naenda Cheka Tu napata hela lakini hainitoshi, unajua ile.
Yeah.
Unaenda unafanya show labda umepewa hela, hiyo hela unabidi ufanye vitu vingine nini vitu kama hivyo, ndo tunaanza anza, mtu hawezi kukupa hela hiyo.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nikaanza na kushoot, nikawa shoot shoot. Sasa siku moja nipo location hivi tuna shoot shoot pale. Tumemaliza kushoot kwa tunarudi nyumbani. Tulikuwa tunashoot content ya mlinzi, yani walinzi wa team na Steve.
Yeah.
Kipindi narudi nyumbani hivi sasa pale tuko njiani, nikapata kama ki idea, kama namtongoza mdada alafu anakataa, namwambia au basi.
Yeah.
Yaani unajua Mungu bana wa ajabu. Nikamwambia hebu nishoot, nikampa jamaa toka nishoot na simu easy tu, nikasema ngoja nikipost hiki hapo.
Mm-hmm.
Baada ya kupost kile, naamka kesho yake ndo kila kitu kimebadilika.
Mm-hmm. Wow.
Naamka tu asubuhi kwanza content na trend, au basi au basi au basi, unajua hiyo.
Mm.
Nikastuka kama imeenda, alafu imeenda nimevaa nguo kama za konda hizi.
Okay. Okay. Unaona ugumu.
Nikarudia nyingine afu nimevaa vile vile nikachapa style nyingine. Nenyewe kaenda, watu wakaanza kuifanyia machange, wanaiga maview wapi, ikawa msemo maarufu kabisa nchini.
Wow. Yeah, exactly.
Kila mtu au basi au basi au basi.
Au basi, yes.
Baada ya hapo ndo nikaanza kupata matangazo nini, unajua ile.
Yeah.
Yaani situation ikaanza kubadilika, watu wakaanza kunijua.
Mm-hmm.
Baada hapo nikaenda baadaye nikaja nikawaza huu msemo nimalizane nao, nitafute kingine. Ndo nikaja na msemo mwingine wa vina muda basi.
Mm-hmm. Na muda.
Na wenyewe ukakubali tena, yani ikawa kama nina kismart.
Yeah, exactly. Mm-hmm.
Piga vina muda wenyewe ikakubali, vina muda vina muda vina muda, ikawa noma kabisa ile. Kwa hiyo kuanzia pale ndio maisha kaanza kubadilika, nikafungua YouTube channel yangu, nikaanza kushoot.
Kutana. Mm.
Yeah, yani nakumbuka mwanzo mwanzo kipindi naanza anza pale, unashoot labda kwenye YouTube kidogo mambo yakaanza kukaa vizuri, sababu unashoot labda ndio unatafuta tafuta bado YouTube haijakuwa.
Yeah.
Kwa mwezi ukitoa vimilioni 2 unaona fresh maisha yanaenda, unapata vimilioni 2 labda YouTube, matangazo matangazo unafanya hivi.
Mm-hmm. Maisha yanaenda. Yeah. Mm-hmm.
Kaenda kaenda ndo baadaye nikaanza kupata ma endorsement kwenye makampuni kama hivyo, YouTube ikakua zaidi, piga kazi huko huko kujichanganya ndo mpaka leo hivi.
Mm-hmm. Okay. Sasa kabla hatujaja huku, maana maisha sasa hivi yashatiki kabisa, vitu viko sawa, tuko kwenye line ya mnafiki wapi?
Sikia mnafiki huyu.
Mimi nataka uniambie, hebu nipe yani like experience ya maisha yako, like how was the ghetto life wakati mambo hayajatiki kabisa? Yani umeishi ghetto la namna gani? Nani ambaye alikupokea hapa mjini kwa sababu you know ulikuwa mgeni au ulipanga mwenyewe?
Ya, kupanga nilipanga.
Okay.
Nilipanga sema kuna dogo nilikuwa nakaa naye, yule ni ndugu yangu kabisa.
Mm.
Nikawa na chill naye, tulikuwa tumekaa siku moja bwana, nikawa nimetoka nimeenda Cheka Tu. Kuna show fulani hivi, there's a weekly show.
Mm.
Nimetoka nimepata zangu hela pale, nimerudi kesho yake. Nikasema hii kila kabla sijaitumia vibaya, acha ni fix vitu fulani ndani kwanza hivi. Nikajaza gesi, unajua ile. Nimejaza gesi, nimenunua vyakula, sijui nini vitu kama hivyo. Baadaye nikatoka nikaenda kwa washikaji one time. Nimerudi jioni nakuta kuna demu amekaa ndani mle.
Okay.
Sasa nikajiuliza huyu demu vipi? Nikajua labda ni amekuja tu kumcheki. Rrrr, saa 2, saa 3 demu yupo. Nikamuuliza mshikaji vipi? Bakasi akaniambia da, nikwambie tu kweli. Alafu ni ndugu yangu kabisa huyo mshikaji. Nikamwambia nikwambie tu kweli, huyu dada nilimpa mimba. Sasa kwao amemtimua, ila ameniomba siku 2 hizi, alafu ataondoka narudi kwao mkoa. Nikamwambia siku 2 basi it's okay. Haina noma. Mimi nilichokifanya nikaenda kwa wanangu. Unajua ile unakaa na washikaji. Unakaa na washikaji mnapiga story, unajifanya muda umekutupa mkono ukiwa pale unalala.
Kwamba stories zilitupitia.
Yaani kwamba story zinapigwa zinapigwa baadaye ndio ishafika saa 7.
Muda umeenda.
I don't know, vipi hebu ngoja tuangushe tu.
Okay.
Tena zangu kesho. Alafu na washikaji wanaelewa kwa sababu si wanajua mimi nina kwangu.
Yeah.
Wanaelewa. Kwa hiyo hivyo ikaenda siku ya kwanza, ya pili, wiki ikakata. Kwa hiyo inakuwa kazi yangu mimi muda unatupa mkono huku, kesho anatupa mkono kwa mtu mwingine.
Ooh.
Yaani mimi ni mtu wa kutupa mkono na muda tu.
Yo. Ikawa lifestyle yako.
Nalala kwa washikaji hivyo, unajua hiyo.
Yeah.
Ikaenda mwezi. Bado yule mdada yupo tu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaongea na mshikaji yule, nikaona kama anazingua. Nilichofanya mimi nikasamehe vyote.
Okay.
Nikapotezea, nikamwachaga mshikaji pale, mimi nikaanza maisha mengine tena upya, nikaanza upya. Unajua ile upya.
Yo.
Nikaanza tena kupambana kujitafuta tena upya, ndio hivyo. Nakumbuka tukatafutaga nyumba moja, nikawa nakaa na mwanangu Side Saidi yule. Tukatafuta nyumba nyingine tukalipia tena nyumba hiyo, tulikuwa tunalipia sijui, tulitafuta nyumba sijui ilikuwa tunalipia 300,000.
Kwa mnagawana nusu.
Nakumbuka hiyo. Tulikuwa tunalipia 300,000. Tukawa tunakaa pale hivi hiyo nyumba, tumekaa na mwanangu Saidi, tukapambana, tukawa tunatafuta, tunatengeneza nyumba ikawa fresh tu, unajua ile. Kaenda kaenda kaenda, baada ya hapo ndo kaja, unajua maisha sometimes yanaendelea. Ndo akatafutaga nyumba yake private na mimi nikatafuta nyumba yangu private, ndo mpaka leo.
Maisha yakarudi sawa.
Kwa hiyo ni moment fulani ambayo nimepitia kweli, kuna ka struggle fulani, lakini sio ngumu sana ambayo kwamba mpaka niseme kuna muda nilikuwa nalala njaa. No, sio kweli, nitakuwa nadanganya.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini ulishawahi kushiriki pia challenge nyingine. Ilikuwa ni best comedy challenge.
The best comedy challenge.
Yes, na ulikuwa winner kabisa pale ukachukua gari.
Yeah. Nikashinda, yeah, ile naikumbuka.
Hivi unajua watu wengine wakishiriki nini mashindano alafu hawakushinda, wao wanaogopa, wanapata phobia ya kushiriki tena. Lakini wewe ulirudi tena alafu ukaja ukachukua win. Confidence ilitoka wapi?
Mi chanzo cha kushiriki ile mashindano sio mimi. Yaani unajua mimi nilivyoshindwa Cheka Tu Comedy Search nilikuwa mtu wa tano, lakini bado viongozi walikuwa na imani kwamba huyu mjinga kashindwa. Ila nahisi itakuwa mashindano ndio yakogo hivyo.
Yeah.
Yaani sio kwamba anayeshindwa hajui, yani kuna kakosa kadogo kanaweza katokea kapelekea wewe ukashindwa.
Yeah.
Ushanipata? Ya, kwa hiyo wakaamini huyu kuna kakosa kametokea, lakini sio kwamba hajui. Wewe ndio akanifuata akaniambia kuna mashindano mengine yanaandaliwa. Shiriki, huwezi jua. Sasa hivi ushajua ulikosea nini, basi jipange tena kwa nafasi nyingine ujue utafanya nini.
Yeah.
Ikiwa bahati yako inshallah, sisi ni viongozi hatuwezi kusema kwamba utashinda, no.
Yeah.
Sisi tumeweka kwa ajili ya watu wote, atakayeshinda ndio huyo huyo.
Na ni fair game. Yes.
Kwa hiyo walichokifanya wakawa wanataka, ndio ikaitwa the best comedy challenge.
Comedy challenge.
Wakatafuta wababe, yani sio yeyote.
Wababe.
Wababe, yani kwamba wababe 21 wa stand up comedy Tanzania.
Yeah.
Ndio akachukua sio kina Leonardo, wakaingia kina Eliudi, wakaingia siku nani?
Na JK.
Yani wakachukuliwa watu, tukatimia watu 21.
Yes.
Kwa hiyo ndo tuchekecho mpaka patikane mtu mmoja. Ndio tukaanza tukaenda mpaka robo finali, sio nini, tukafika mpaka finali, mimi nikashinda. Mimi nakumbuka nimefika finali pale hivi. Tukaenda raundi tatu, raundi ya kwanza ikapigwa nikazingua.
Yeah.
Nakumbuka nimepangilia, nilikuwa ulikuwepo?
I remember. Nilikuwepo.
Nilikuwa nimepangilia material yangu kwamba haya round 1, round 2, round 3, tulikuwa tushaambiwa round ya kwanza hawapigi kula.
Round 3. Yeah.
Round ya kwanza itakuwa tu kama kujitambulisha. Kwa hiyo tutajua mnafanyaje. Round ya pili watapiga kula, round ya tatu watapiga kula, atapatikana mshindi. Kwa hiyo mimi round ya kwanza nikasema mimi naenda kuzingua zingua tu hivi. Nikazingua kweli.
Kimkakati. Yeah, of course.
Nimefika pale round ya kwanza ni show ikawa mbaya sana. Alafu akaua Headmaster nakumbuka.
Yes.
Watu
Headmaster alikuwa akashinda.
tunashuka hivi niko kule backstage nasikia Digna Koyo anasema Headmaster ashachukua.
Headmaster akashachukua, yes.
Ashashinda huyo Headmaster. Wanapiga story pembeni alafu mimi nawasikia.
Yeah.
Oye, kani stress nikawaza hapa nifanyeje. Nilikuwa nimeandaa material kwa ajili ya round ya pili. Kwa hiyo nikatoa ya round ya pili nikachukua ya round ya tatu ambayo nilikuwa nimeandaa finali. Nikarudisha nyuma kwa round ya pili nikasema naenda kuchapa haya. Nakumbuka nimerudi pale round ya pili hivi. Rrr.
Nilikiwasha kiasi kwamba watu wote wakasimama mle ndani.
Yani watu wakawa hawakusikilizi tena, wanacheka tu na kushangilia. I remember that.
Wakasimama mle ndani watu wote raundi ya pili hiyo.
Yeah.
Wakapiga kula, nakumbuka mimi nilipata kula sijui karibia 20, na sababu ilikuwa kuna majaji karibia 20 na afa nani fuatia na tatu sijui. Ikapita ikaja raundi ya mwisho ya finali. Amekuja dogo wa kwanza akazingua. Tulishabaki watatu, wa pili akazingua, afu mimi ndo namalizia. Hiyo inapanda pesa raundi ya tatu nikajiambia kwa sababu mashindano ya raundi ya tatu nishatumia raundi ya pili. Raundi ya tatu naenda kupiga freestyle. Nafanya nini? Nikajiwaza kichwani hapa kama Mungu amenipangia, naenda kutibua watu wa humu humu ndani.
Tatoboa. Yeah.
Kwa hiyo nilivyoingia tu mara kwanza nikaanza na mamisi.
Yeah, I remember.
Kama nikawatania mamisi pale mbele, alafu naongea vitu vyenye uhalisia. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naongelea mada ya kwamba wabongo tunapenda kuwaza vitu negative yani kwenye mikusanyiko yani.
Yes.
Ukuta tumekaa hapa watu kibao hivi, kuna mjinga anawaza walikitupwa bomu humu.
Yes, I remember that.
Yes. Unaona hata mamisi nikawazingua na mamisi, hata mamisi wamevaa viatu wamesimama hivi, wanatembea na mahailizi yale, kuna mtu anawaza Mungu amkikiteleza, unajua ile.
Yeah.
Nikaanza kuwazingua watu mle ndani.
Yeah.
Nakumbuka mwenyewe hadi nikitaka kuendea watu wananiambia au basi.
Ah, yeah, basi, yes.
Watu wakasimama, hatutaki tena, umeshashinda bwana.
Umeshashinda basi.
Kwa hiyo ikawa blessed sana, nikashinda yale mashindano.
Yes. Yeah, you did great. Alafu sasa strategy ambayo uliitumia ilikuwa nzuri, yani kwamba kuanzia low, kwa sababu wenzio walianzia high alafu wakaishia low.
Yeah, afu akaishia low.
Nakumbuka mistake ile ifanyaga ilikuwaga ni kupanga jokes. Walianza na jokes kali alafu wakamalizia flat.
Yes.
Yeah, I remember that. So uliua sana by the way. Kama hamkumbuki niwakumbushe tu alishinda gari. Yeah, gari yako ya kwanza ndo ulimiliki pale. Sababu Dave mzee alivyokuja kugundua kwamba ukuwa unafanya ualimu ni unafanya comedy, kwanza reaction yake ilikuwaje alafu alijuaje?
Ah, reaction yake ilikuwa poa kwa sababu alikuja kujua after mimi nimeshaanza kuwa star.
Aha.
Kwa hiyo kama mzazi mwenyewe kana feel proud ile amekaa nyumbani anambia mtoto wako tunamuona kwenye TV. Yaani hata nikirudi nyumbani hivi tukipita bado naenda sehemu. Watu si Ndaro huyu, unajua ile yani yeye mwenyewe anaona ah mwanangu star, unajua ile mwenyewe akawa feel proud. Kwa hiyo ndo akazidi kuwa shabiki yangu.
Yeah.
Yaani ninavyoongea na yeye mzee wangu ndo shabiki namba moja kuliko mtu yoyote yani.
Wow.
Kwa hiyo kuna situation labda nimerudi nyumbani, kuna muda labda tunatoka tunaenda labda sehemu, labda tumepanda hivi labda drive mimi nimekaa pembeni, akitupiga mkono traffic, kisha mkono akina ah au basi wanatuachia, unajua ile.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa mzee mwenyewe akawa feel proud.
Anachokifanya kitu cha maana.
Kuna vitu fulani ambavyo mimi na gain, unajua ile.
Yeah.
Kwa hiyo ye mwenyewe kwanza ndiye alikuwa mtu wa kwanza ku feel proud kuliko hata mimi.
Okay.
Yeah.
Wow, that's amazing. Lakini sasa inabidi utuambie, unajua comedy, wewe ndo mtu wa kwanza kuwa na roots ama DNA ya comedy kwenu au ime run from generations?
Si ya, nafikiri karibia watu, yani pale nyumbani karibia watu wote tunapenda yani kutibua tibua kutibua. Yaani ukikuta pale nyumbani pale kila mtu anamtania mwenzake yani.
Okay.
Yes, naweza kusema labda wote tuna design hii yani. Yaani masiala siala muda mwingi.
Okay.
Yaani unaweza kuona tunaongea vitu serious. Hata siku moja, yeah.
Okay. Basi sawa, lakini natamani tuingie sasa kwenye mahusiano. Tajiri, jambo gani ambalo ushawahi kufanyiwa kwenye mahusiano ukasema kwa kweli hapa nilinyooshwa? Yaani situation gani ngumu ambayo ushawahi kukutana nayo kwenye mahusiano?
Kwanza mimi kuna vitu vingi naviongea siviongea. Ila kwenye mahusiano mimi nasema mahusiano hajaninyosha bali ndo amenifanya mimi niko hapa niseme.
Okay.
Unajua mimi aliyenifanya mimi nikapambana niwe star. Na nikawa naanza niwe star ni mwanamke.
Okay.
Kwa mdada mmoja hivi si nimtaje. Japo sasa hivi ashaolewa I think alinipaga kadi kwenye harusi yake.
Ah.
Yule mdada alikuwa tuko naye alikuwa anaitwa Sara huyo.
Okay.
Yule mdada alikuwa mzuri sana yule mdada.
Okay.
Sawa? Nakumbuka kipindi hicho mimi chuo mimi ni star. Uje videmdem vinanishobokea nini unajua ile.
Yeah.
Yaani unajua videmdem ah Ndaro unajua nini alafu dem nayemtaka mimi ananikazia. Mimi najiuliza huyu mjinga hajui kama mimi ni star, yani mimi watu wananikubali yani. Sasa ilikuwa inaniuma ni unajua kwamba huyu demu hajui kama mimi watu wananikubali mbona ananikazia hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikana unajua ile nafuatilia na haso anakaza unajua.
Unapambana.
Maana design kama anakubali anakaza tena unajua hizo.
Ah, okay.
Kuna muda nilikuwa labda tumetoka nani kujisomea hivi tunakuja tunakaa naye sehemu tunakaa naye hata masaa 4 tunaongea naye tunampanga. Demu haelewi. Oh alikuwa yanikata nasema huyu demu. Afa akawa anatoka sina dogo mmoja hivi anacheza mpira pale. Yaani kwamba ni kidogo fulani kwamba akipenda sababu anacheza mpira tu pale hivi.
Okay. Oh.
Watu wanakipenda penda ndiye anacheza mpira.
Okay.
Nikajiuliza huyu mjinga sawa. Nitakuja nimalize chuo hapa nifanye kitu kiasi kwamba yes anaona kwamba kwa sababu kidogo anashabikia tu mpira. Mimi nitakuja nifanye tukio kubwa mpaka nchi nzima mimi nanishabikia. Wallahi na kwa pia ikaona si mwenyewe ajui.
Okay.
Mimi nimaliza chuo nasema nitakuja nifanye tukio ambalo litamfanya mwenyewe awaze da ila nilichezea pale.
Okay.
Wallahi na kwa pia na siku kwa mara kwanza naiongea.
Okay.
Yule mwanamke ndo amenifanya mimi nikaanza kupambania sanaa.
Okay.
Naanza kudadeki, mimi nitapambanaga mpaka nije kuwa star kiasi kwamba nikaambia wewe mjinga, nilikuwa nakutaka wewe ukanizingua.
Ukaniringia.
Eh.
Okay.
Kwa hiyo nasema mimi mahusiano hayajawahi kunitesa, ila yalikuwa yananipa mwanga nifanye nini.
Okay.
Mimi hata nikiwa na mwanamke tukigombana leo, kesho mimi nawaza nini ni kudisappoint. Sababu unajua mahusiano mengi yakivunjikaga watu wanaombeana mabaya, ile kwamba ashuke sio nini.
Yeah, exactly.
Sasa mimi tabia moja, tukishuka tukigombana kidogo, ndio maana yani niwape tu kodi, ukiona mimi na struggle sana, unajua kuna kitu hakiko sawa kwenye mahusiano.
Kuna mtu kakunyoosha. Unataka ulipize.
Kwa hiyo mimi na tabia sana ya kupenda kumdisappoint mtu na huwa na win.
Okay.
Huwa na win kwa kitu. Mtu akinizingua nikirudi hivi, kesho lazima ananiambia, "Ah, mjinga unapambana wewe."
Yeah.
Noma, noma hatari hizo.
Okay.
Hata nisiponiambia yeye atakuwa nasikia wenzake wananisifia mimi.
Atasema moyoni. Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mahusiano natumia kama sehemu ya kupambana zaidi.
Okay.
Napenda sana mimi nikiumizwa.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna swali moja mimi natamani ujibie wanaume wenzako siku ya leo. Hivi ni kweli kwamba ukiwa ni mwanaume ambaye una qualities ambazo wanawake wengi wanazitaka. Mfano wewe ni maarufu. Wasichana wengi sana wanakuwa wanakutaka. Whether wanakutaka ili kwa sababu ya umaarufu, wengine wanavutiwa na wewe kwa sababu ya jina, wanataka jina, wengine wanakupenda tu kwa sababu ndio hivyo spotlight imefanya wamekufahamu. Lakini nyinyi uwaga hamvutiwi na wale wanaowataka, mnavutiwa na wale ambao hawawataki. Is it true?
Sio hivyo, ila unajua mahusiano ni vitu vingine kabisa. Ni mahusiano ni, yani ni ulimwengu mwingine kabisa nje na mambo ya umaarufu. Si kwa nini, yani ikogo hivyo, yani ikogo hivyo, yani binadamu yoyote, sawa. Yani kitu ambacho kinamtilia ugumu ndio huwa anakipenda zaidi.
Okay.
Yani mtu anaweza labda kuna mwanamke unamtaka sana. Ukishampata ndio kuna yani kuna ile spirit iliyokuwa nayo mwanzo kama inapunguaga automatic inatokeaga kwa watu. Yani kuna kitu kama unakihitaji sana, spirit inapungua.
Okay. Okay.
Sasa kitu kikikuletea ugumu, kikiwa kinakutesa, ndio unakuwa unakitaka zaidi.
Unakupa motisha sasa.
Ndio unakuwa unakitaka zaidi. Sasa ile kitendo ndio kinaonyesha kwamba unachokitaka kikutaki, sio kwamba kikutaki, kimekutilia ugumu. Ushanielewa? Yaani kama wewe labda niseme mfano, labda unatamani kitu sana, labda unatamani labda ununue pikipiki muda mrefu, ukishaipata unaona pikipiki na tayari.
Kawaida, yeah.
Lakini kama unaweka hela ununue pikipiki, kabla hujanunua una hela, unajua ile unakuwa una ile unaona kama kinakutesa, unatamani yes.
Inazidi kukupa more, yes.
Kwa hiyo nasema sio kwamba watu huwa wanawapenda watu wasiowapenda, no. Ile ikiwekwa ugumu ndio unaona kwamba napenda sana sehemu nisipopendwa. Sio kwamba unapenda sana, akikulegezea yule utagundua umpendi sana.
Okay. Ni kawaida sana.
Kawaida ya.
Kia Mungu walai. Anyways, natamani uniambie ni vitu gani ambavyo huwaga vinakukata sana kwenye mahusiano na huwaga ni sababu ya mahusiano yako mengi sana kuwa yanaisha.
Kitu ambacho mimi kinanikata kwenye mahusiano. Alafu siseme mahusiano mengi, mimi sina mahusiano mengi.
Yoyote ambayo yashai kuisha huko.
Mimi unajua kwanza kwenye mahusiano kitu ambacho kinanikata. Kitu ambacho mimi kinanikata zaidi labda ni mtu tu aanze yani kuhisi anavyohisi yeye ndio kweli. Yani unajua kuna ile unakuwa na mtu yani akishasema wewe una date na fulani wewe ndio amemaliza, yani hataki kujua.
Na ndo ameamini.
Na sasa mimi hizo sipendagi yani kwenye mahusiano.
Okay.
Napenda mtu ambaye tunasikilizana. Nikikupa fact elewa, ukinipa fact nikuelewe.
Okay.
Ila wewe kama ndo mtu ambaye kwamba mimi ni kisi ni hiki ni hiki tu, kuna siku ukitahisi nitakwambia ni kweli, ni kukomoe. Kwa hiyo mahusiano mengi mimi sipendi sana vitu yani Google mtu mjuaje, yani Google ni kwamba ndo amemaliza.
Hayo mambo huyawezi.
Siwezi kwa kweli.
Umesha experience kudate na mtu ambaye ni maarufu na ambao sio maarufu. Sasa hebu niambie kuna urahisi gani kudate na mtu ambaye ni maarufu mwenzako na mnaelewa game ilivyo and everything.
Kudate na mtu maarufu sio rahisi kama unavyofikiria. Ndio maana unaona ugomvi kwa mahusiano mastaa sana ni sio rahisi kama unavyofikiria.
Si mnaelewana? Okay.
Ni ngumu sana kwa sababu mtu maarufu ana mfano kama mimi najua labda watu wanavyonitumia message. Kwa hiyo the way ninavyotumia message najua na wewe vivyo hivyo, si unanielewa?
Unatumiwa.
Kwa hiyo kuna kitu kiniambia bana ni hivi, naambia we na mimi wanaanzaga hivi hivi. Yaani unaona, yani kuna vitu ambavyo navipitia mimi najua na wewe unavipitia.
Okay.
Kwa hiyo kuna situation ambayo unaweza kufikia stage, alafu changamoto nyingine unakuta labda wote si ni maarufu.
Kila mtu hataki kuwa mnyonge. Unajua changamoto, kuna stage inafikiaga kila mtu hataki kuwa mnyonge.
Ah. Mnakuwa wote brand.
Ah, mi fulani, kwani mi nani? Wewe utaniambia, ah, wewe unajua amwambiani, lakini matendo tu anaonyesha.
Mnavimbiana, yeah, of course.
Baridi, kwani nini, kwani nini? Mimi ni hivi, mimi ni hivi.
Okay.
Ukinyamwezi tu fresh, kwani nini?
Okay.
Kwa hiyo hizo lazima mnakuwa mwambiani, lakini matendo tu anaonyesha kwamba kuna watu wana yaani kwamba ile kwani nini, kwani nini?
Utafanya nini?
Yeah. Kwa hiyo unakuta hata kwenye mtu akishakuwa maarufu, tafsiri ya maarufu kwamba wanamjua watu wengi.
Yeah.
Hasa akiwa mzuri, labda una date naye ni maarufu.
Mm-hmm.
Changamoto wa Bongo tumeona sasa hii iko Tanzania sana. Tanzania wana mchezo mmoja. Mtu kama akupendi tu wewe, labda mtu anipendi mimi. Anaweza kama babake tunamchafulia hata kwa mtu wake mahusiano yake, unajua anaweza katafuta hata sababu, unajua anatafuta sababu, anaweza kaenda kule bana, sikia.
Okay. Mm-hmm.
Tumemkuta Ndaro yuko, unajua sababu kibao. Yaani unajua inatokeaga sana ile.
Yeah.
Unashangaa tumekaa ngoja kuambiwa. Umechelewa siku wewe umetoka kwa fulani. Utajua jina mpaka huyo. Huyo mbona mimi nafanya naye hivi tusio wewe ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo kudate na watu maarufu sometimes inakuwa changamoto. Bora na mtu ambaye hata hamjui. Kwa hiyo hata ikitokea chochote information ni ngumu kupelekewa sawa hamjui.
Mm-hmm. Yeah. Yeah, of course, kwa sababu ulikuwaga uwekagi pia mahusiano yako wazi hata huko nyuma kabla ya uhusiano maarufu. Uko unaepuka
Ya kabisa, hivi vitu vya kuepuka sana.
hivi. Mahusiano yako na Tunda yalianzaje? Ulikutana wapi na Tunda kwa mara ya kwanza?
Mtandaoni tu yani alikuwaga shabiki yangu ananikubali.
Okay.
Yes, alikuwa shabiki yangu ananikubali.
Mm-hmm.
Anishabikia, nakumbuka tukaanzaga kwa ushikaji, tunawasiliana tu ile na chat chat mpaka tukajua tushakuwa wapenzi, mimi sijui tulikuwaje. Ila ikutokea tu tayari.
Ah, kijana Mudi Sindaro, unaweza kuna ushaji watoto wazuri wanapenda comedy.
Sana. Mimi mwenyewe sijui ilikuwaje, nishangaa tu ghafla tu.
Okay. Ulitegemea nini wakati unaanza mahusiano na Tunda kwenye mitandao?
Nitegemea nini? Si mahusiano ndugu yangu.
Yani, no. Yani like vitu gani ulitegemea utavisikia kutoka kwa Watanzania baada ya kuweka public mahusiano yako?
Sasa nilikuwa navijua ni hivi ambavyo nitavisikia.
Okay.
Yaani kila kitu kilichotokea sio kigeni machoni kwangu. Yaani maneno alikuwa anasema si mageni kwangu.
Jijini, kwenye jiji lako la mahusiano.
Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa lazima itatokea, sababu nilikuwa najua ni mwanamke ambaye tayari alikuwa na mahusiano yake nyuma, kuna mtu ashazaa naye nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa najua tu moja kwa moja watu watazungumza hivi, sijui unaelewa.
Yeah.
Alafu kingine kwenye tasnia mfano kama tasnia yetu hizi za comedy, ni sidhani kama kuna yani sio kama wapo watakuwa wachache sana ambao labda ni comedian ambao wamejihusisha na mahusiano na watu maarufu.
Yeah.
Watakuwa ni wachache sana. Yaani nafikiri mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nimepeka kama viral viral sana hivi mambo ya mahusiano na watu maarufu hivi.
Yeah.
Sio unaelewa?
Yeah.
Sasa nilikuwa najua tu moja kwa moja lazima watu waje na wajaji.
Okay.
Yaani lazima nilikuwa najua tu lazima watu waniataki kwa vyovyote vile.
Vita ingekuwa kubwa.
Lazima watu waniataki. Kwa hiyo watu wameamini kwamba mahusiano ya watu maarufu labda ni wasanii kwa wasanii, unajua ile wasanii wa music, labda sijui nini kwa nini.
Yeah.
Ila kwenye swala la comedy watu wanajifanyaga ni wanafanya tu mambo yao, mahusiano usikie.
Chini chini, yes.
Sasa mimi nikajua tu moja moja watu wataniataki, na kweli waliniataki vya kutosha.
Vita kubwa.
Wewe umekosa mwanamke. Wewe na sijui nini nini. Wewe sijui nini.
Utaachwa.
Si tuko hapa. Sijui nini, mambo kama mengi unajua ile. Kwa hiyo ni vitu
Unajua mwisho wa mahusiano yako ulitangazwa mwanzoni.
mwisho wa mahusiano ukatangazwa mwanzoni kabisa.
Eh.
Kwa hiyo nikawa najua sasa ni vitu ambavyo vinaongelewa ambavyo nilivijua, kwa hiyo havikunipa hata stress, ikawa simple hata kuvi manage.
Okay. Sasa watu walishangazwa na ukaribu wako na Whozu, like the way mlikuwa mnamsupport. Mfano kama clip ambayo mli shoot na yeye akiwepo, yani watu hawakutegemea kabisa kile kitu. So ule uwana ama ule yani kwamba kila kitu kiko cool ni kwenye mitandao tu au hata kikawaida in real life mko cool na Whozu?
Na Whozu uko cool hata real life. Ni mwanangu sana tu.
Okay. Okay.
Tunacheza naye mpaka mpira.
Okay.
Wapi kule? Bahari Beach.
Okay.
Na tuna timu yetu kabisa ambao alafu tuko timu moja.
Okay.
Nakumbuka wanatuitaga Lola FC. Watu wapuuzi sana.
Okay.
Wanatuitaga Lola FC. Kwa hiyo ni mwana nje ya mitandao, hata kwenye mitandao. Yaani mshikaji kabisa, hana noma.
Sio shida. So yale sio maigizo kama ambavyo watu wanahisi ni maigizo.
Ya sio maigizo kama mnavyofikiria. Yaani mshikaji serious kabisa.
Okay. How is life kumlea mtoto ambaye unajua kuwa baba wa kambo ama kuwa baba mlezi? Kwa sababu unajua unaambiwa ukimfinya mtoto tu ni kesi hiyo.
Ah, mna.
Wanakuwa wanamuonea.
Sema ni yani hiyo baba wa kambo, yani unajua ukivuta picha baba wa kambo ukaniona mimi. Baba wa kambo kwanza ni mzee, unajua yani mzee fulani ambaye kwanza hataki masiara. Kwa hiyo ukija kuona sisi ni vijana, kwa hiyo vitu lazima viwe simple, sisi ni vijana.
Okay. Okay.
Kama naweza kukaa na watu ambao sio ndugu zangu nini vitu kama hivyo na ikawa fresh tu.
Kwa hiyo hata kumlea mtoto inakuwa ni kitu easy, kwa sababu sisi ni kama vijana, unajua bado vijana, akili bado changa nini.
Ni rahisi. Okay.
Tunajua kupambana vitu, kuna vitu ambavyo havitutesi kichwa, havitupi stress. Yes. Alafu sisi kwanza wote ni wasanii, tunajua yani tunajua ni vitu ambavyo tulikuwa tunavijua tu. Kwa hiyo hata kumlea mtoto inakuwa simple sana yani.
Okay. Hivi mahusiano yako na Tunda yapoje sasa hivi? Maana hampostiani tena, mmeamua kuwaficha wachawi mambo au maana wanasema eti mmeachana.
Yeah, tumehide. Yeah, tumehide. Ndio wanavyosema?
Wanasema eti waliona kwamba mtaachana, tuna mmeachana tu.
Ah, kama unaona hivyo sawa.
Wanatumia msemo wako wa havina muda.
Ah, kama unaona hivyo sawa. Ila mimi nachojua mambo kupostiana bwana sometimes inabidi sio kila siku.
Okay. Ni vita gani kubwa ambayo unakutana nayo kwenye mahusiano yako na Tunda?
Yeah. Vita kubwa ambayo nakutana nayo. Labda ni tu masuala ya kama nilivyokuambia, wivu wa ukosagi yani kwa watoto wa kike.
Okay. Watu wanakusnichia.
Yeah, yani unakuta, yani kila mimi haipiti wiki sina kesi.
Oh, una solve left and right.
Haipiti wiki sina kesi yani, yeah. Tena ukuta labda mfano mimi si bado kijana hivi.
Yeah.
Alafu kwanza ndo gari limewaka hivi. Kwa mtu anaona ah, mjinga huyu, ukuta vinajishobokesha kibao hivi.
Okay.
Kwa hiyo ukuta labda kuna mambo mengi. Kwa hiyo kila siku ni kesi, labda jamani. Mimi hata nikipitisha tu sehemu hivi nikirudi na vikuta huko. Labda hata sijapita mambo ya mahusiano, ni mambo mengine kabisa.
Inakuwa ngumu.
Nikirudi nakuta nao trin. Kwa bla nikiona hata SMS yake za Mungu wangu.
Kesi, breaking news.
Ah, kumbe ni message nzuri. Na kwa kuna vitu fulani hivi inakuwa hatari, wivu mwingi.
Okay. Okay. Hivi Ndaro una mpango kuja kuoa ukiwa na umri gani?
Kuoa bwana, kuoa hainaga umri.
Okay.
Kuoa ni baada ya kumaliza vitu vyako ambavyo unavihitaji kwenye ujana wako, vikamilishe ndio uoe. Utaoa. Kwa mimi naweza nikaoa labda nikiwa kijana, in case nikimaliza vitu vyangu mapema. Hata nikiwa kijana nitaoa. Lakini vikidelay nitaoa uzeeni.
Okay.
Vikidelay na uzeeni sio lazima kuoa.
Hautaoa. Unajua huyo anatafuta sababu ya kutokuoa tu.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo lazima tumalize navyo kwanza.
Okay. So back to career yako. Unakumbuka endorsement yako ya kwanza ulilipwa shilingi ngapi?
Ya kampuni?
Pesa yako ya kwanza uliingizaga shilingi ngapi kubwa kwenye kama yeah, achana na Cheka Tu.
Kampuni yani ndo naanza kazi hivi. Ah, kipindi ndo nimeanza mambo ya endorsement ya makampuni.
Ehe.
Hela yangu ya kwanza kabisa kulipa ilikuwa milioni, nilikuwa nalipwa milioni 1 kwa mwezi.
Wow.
Eh, ilikuwa nani kampuni moja hivi nilikuwa nafanya nayo. Sasa ile nakumbuka hata nilikuwa si hata mkubwa kivile, nilikuwa ndo tunaanza anza zile unajua. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa natembeaga sana Baba Levo, yani Baba Levo ndio kwa mtu wangu sana, ndo akaniconnect na ile kampuni. Kwa hiyo hata hivyo ni connect, akawa ananiambia, ah, udogo ni mbaya sana huyu. Yaani udogo, mimi naambia huyu dogo bado ni mwaka mmoja tu hamtakuja kumkamata huyu.
Atakuja kuwa.
Huyu atakuwa kama tiki huyu.
Okay.
Huyu Afrika mjinga na maono.
We.
Bana ile kampuni mimi kaingia nayo ubia, wakawa wananipa milioni 1 kwa mwezi. Ndio yani ndio kampuni ya kwanza sijai kufanya kazi sehemu yoyote, kampuni yoyote, kiasi kwamba na wenyewe wanajiriski, hawajui kama nitaweza au sitaweza.
Yeah, walibet.
Bana wakanipa ile kazi, baba akanivuta pembeni, wewe mjinga. Najua wewe hustahili kulipwa hiyo milioni. Nimeivalia njuga mimi tu. Kwa hiyo kiwashe kiasi kwamba hata wenyewe waseme yes, Baba hivyo aliongea kweli kweli bana.
Okay.
Ile kampuni ilivaa kiasi kwamba hata wenyewe wakipita sehemu wanauliza hivi yule Ndaro yuko wapi?
Unaonekana wewe sana wabaya.
Yani ikawa kama mimi ndo, yani utafikiri ile kampuni yangu sasa. Kwa hiyo hata mimi nikipita sehemu hata ananiuliza vifaa vipi?
Okay.
Yani kiasi kwamba nilivaa mpaka makampuni mengine akaanza kuniona, ah, ni mjinga kivaa jambo. Ndio akaja makampuni mengine ya betting nikafanya nao kazi, yanakuja makampuni mengine ya simu, sio vitu kama hivyo. Kwa hiyo safari ikaanzia hapo, mkataba ulivyoisha na wale nikakaa chini ndo tukaweka mkataba vizuri, nikapandishiwa hela.
Yeah. Hapo tayari ushakuwa Ndaro huyu. Katika mtu ambaye yuko relevant sana kwenye career yake ni wewe. Yaani you are relevant. Kwanza tangu umeanza unaenda hivi, hamna kustuck. Ushaelewa. So ni kitu ambacho wengi wana lack. Wengi wanapata umaarufu and then unajua Watanzania wana tabia ya upepo unaachaga. Alafu wanakuweka pembeni wanaendelea na mtu mwingine.
Nakuja, yeah.
So niambie umewezaje kuendelea na upepo wa Tanzania like you constant? Unajua it's a fact, namba zako zinaonekana zinakuwa kila siku kwenye social media, unafanya vizuri, thamani inazidi kuongezeka kila siku. So unaweza ukamsaidia mwingine, pengine tayari kasha drop, mwingine bado ndo yuko ana struggle ajue ana survive vipi. So pengine ukiwapa tips za namna ambavyo umeweza ku maintain inaweza ikawasaidia kuendelea ku maintain ukubwa wao ama kupata ukubwa.
Mimi nafikiri kwa upande wangu naamini, mi huwa naamini kwamba kipaji tu hakitoshi. Unajua mtu unaweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchekesha sana, lakini hakitoshi kipaji pekee. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi nakiaminigi, hata ambacho mimi kinanisaidia ni kujua kwanza umepungukiwa nini. Yes, una pambana ulichopungukiwa. Mfano kama mimi kwenye kazi zangu asilimia kubwa Mimi naweza nikata wiki 2 sijapost, sijashoot. Yani ukipitia kwenye page yangu unaweza usikutane na content kabisa.
Yeah.
Lakini nitajua kabisa hapa inabidi nikifikaga nyumbani nikikaa nawaza hii wiki nifanye nini? Na naamua hii wiki nifanye nini? Nakuwa na strategy.
Una strategy zako.
Yaani sio kwamba mimi naamka tu imradi ni shoot. Nina strategy kwamba nina mpango. Alafu mimi nazunguka sana na wasanii wa music. Mimi washikaji wangu wengi sio wa comedian.
Yeah.
Washikaji wangu wengi ni wasanii wa music.
Exactly.
Kwa hiyo mimi nikikaa nao hivi nakuwa nawaangalia, wao wanaweza kufanya mambo yao, kwa hiyo mimi niko na wakopi. Kwa hiyo wanafanya mambo yao naangalia. Ah, kumbe wenyewe kabla ya kutoa hiki wanafanya hivi.
Okay.
Nikitoka hapa mimi nakuitafutia style yangu.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo mimi mtu wa yani huwa na mikakati kabisa, na mipango kwamba huu mwezi huu mpaka hapa kabla sijafanya hivi nitafanya hiki kwanza.
Una mipango, yes.
Nitaenda hiki, nikimaliza hapa nitafanya hiki. Kabla ya kufanya hiki nitafanya hiki. Na tabia mimi kusema labda mpaka hapa nilipofikia sitafanya hiki, na nikishajiambia sifanyi hiki, sifanyi kweli. Mimi nikasema labda kuanzia leo mimi siposti clip ya simu. Siposti kweli, na nikishajiwekea hivyo nimejiwekea kweli, siposti clip, siposti.
Okay.
Kuanzia leo mimi sipokei milioni 2.
Okay.
Hata uniambie nini, milioni 2 sipo. Hata kama sina hela, sipokei hiyo hela. Mpaka utaenda, utaenda, utarudi mpaka utakuja unipe hela ambayo naitaka mimi. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo msimamo, strategy, kujua unataka nini ndio vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtu ukaenda, na pia kubadilisha cycle. Mimi na tabia sana kubadilisha cycle.
Okay. Ili ujifunze.
Yes, nafikiri hiyo kitu inanisaidia pia.
Yeah.
Yaani unajua ukikaa na cycle moja muda mrefu unazoeleka. Yaani labda mimi nimekaa na wewe ni mtu ambaye unanishauri clip za Insta ni hivi. Tukikaa muda mrefu watu watanizoea hiko kitu.
Yeah.
Tayari nikishazoeleka watajua tu yule anachekeshaga, lakini nimezoeleka tayari.
Inabidi ubadilike, yes.
Kwa hiyo nisizoeleke. Mimi na tabia sana kubadilisha cycle. Naweza nikaenda tu, nimetoka hivi maana niko cycle hii, niko cycle hii, yani sieleweki eleweki yani. Sasa kule kutoeleweka eleweka, kubadilika badilika ndio kunanifanya nakuwa zaidi kila siku.
Okay.
Yeah, utanikuta mara leo nimewataki watu wa mpira, yani leo niko huku, leo niko huku. Mpaka sieleweki, mpaka watu wanasema mara utashangaa nimekuwa msanii wa muziki yani, huyu msanii ndio umetoa wapi?
Katoa na nyimbo.
No, mimi sio unaona mimi sio msanii wa music.
Yeah.
Mimi nafanya labda comedy.
Yeah.
Lakini naamua hebu ngoja niwachezee akili watu huu mwezi. Huu mwezi nitoe hata nyimbo 3.
Okay.
Na nizipush serious ili watu waniseme.
Kumbe uko kwenye focus yako.
Nikitoka hapo narudi kwenye comedy tena. Yani unajua naamua tu nakuwa nabadilisha badilisha viupepo hivi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja unaona kabisa mimi sina kipaji kikubwa hicho sana kwa kuna watu wana vipaji kuliko hata mimi.
Yeah.
Mimi nina kipaji tu kidogo, sema nina akili ya kucheza na watu.
Yeah.
Yeah.
Unajua wapi kipi cha kufanya kwa wakati gani.
Yeah, najua kucheza na wakati, yeah.
So yes. So I guess mmejifunza kitu kwa sababu sometimes, na ni kweli, yani kipaji pekee hakitoshi. Kuna watu wengi hawana vipaji na ni wakubwa sana kwa sababu wana akili. Yani mambo mengine hayahitaji nguvu sana huku, ni akili tu itumie vizuri.
Yeah.
So ni mtu ambaye yupo karibu na wasanii sana. Mfano gym partner wako ni Harmonize. Mnaanza na gym. Unataka umfikie mwili ule?
Ah, nitafikia lini? Wakati naenda mara moja sirudi. Nikienda leo ni mwezi na
Aha, kwa ukienda unarekodi clip ambazo unatuma.
sema nitaanza serious. Kuna gym master huyo mmoja anatupigia mazoezi pale. Kila siku ananipigia simu namwambia si upo hapo, usitoke nakuja anione. Kila siku anapiga simu, mimi lazima nataka nianze serious. Nikirudi tena kwenye kamera hivi, nitakuwa mtu mwingine kabisa.
Okay, juzi kati ulishare na sisi moja kati ya tips ambazo alikupa Diamond kwenye kuhakikisha kwamba una stay relevant. Sasa nataka uniambie pia Harmonize yeye amekupa tip gani za kuhakikisha kwamba una stay relevant na unaendelea na ukubwa ambao uko nao. Au ushauri ambao amekupa wewe kwenye career yako.
Na Konde Boy? Ah, Konde Boy ni tukiwa yetu gym, tunapiga stories za gym tu ni jaeje. Tunapeana maushauri, hatuongeagi sana hivyo vitu yani.
Okay.
Yes, yani hatuongeagi sana hivyo vitu.
Okay.
Yaani kuna Konde Boy tuna zetu vitu vingine kabisa yani.
Okay.
Yeah, labda tunapiga stories zingine, labda mambo ya gym, mambo mengine ya maisha, nini, unajua zile. Labda kama alikuwa na kampuni na project yake moja kana katufanye ile. Hiyo labda tulikuwa tunaongelea hizo project nini vitu kama hivyo, lakini kukaa kwanza kushauriana kwamba tunafanya fanyaje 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 fanyaje, hatujawahi hiyo.
Okay. Basi unyama. Sasa pia kila mtu ana hero kwenye career yake. Yaani mtu anakuwaga na mtu wake ambaye ndo amemshika mkono kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunasaidiwa na watu wengi sana kwenye kukua, lakini kuna kuwaga na yule mmoja ambaye ndo anasimamaga like, this guy alifanya kitu fulani au huyu mtu alinisaidia sana sehemu fulani hivi na hivi. So wewe kwa upande wako wa career ya comedy, unafikiri who is your hero?
Mtu ambaye labda nani yule Clay.
Okay.
Clay yule, mdogo wake na Koi yule. Anikubali sana, yani yule Ni mtu ambaye yani toka bado najitafuta, ndio huyo mtu nikwambia siku ya kwanza akasema udogo ni mtu ambaye hata nikiwa disappointed labda na kitu atacheka tu, ndio mtu wa kwanza lazima nimwambie, "Clay bana, kuna hivi." Ah, nikishamwambia hata iwe saa 8 za usiku atapiga hata simu zake, "Mnakosea sana, mnakosea. Ndaro umemfanyaje nini?" Ndaro nakurudia, yani atalipambania kiasi kwamba yani unaweza kusema yeah, yes, yani atalipambania kiasi kwamba unaona kabisa da ni mshikaji, yani hataki hata mia yangu, lakini anatamani mimi nifike sehemu fulani, unajua ile.
Mpaka lipate ufumbuzi.
Kuna baadhi ya, of course ni kiongozi wangu, sio meneja wangu, ni kiongozi ambaye labda anatusimamia watu wengi tu, lakini kuna baadhi ya vitu vyangu anavivaa kiasi kwamba unaona kabisa ni mshikaji, ni anatamani mwana afike sehemu fulani hivi, yani kwa sehemu kuna discussion zake ananimention wapi, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa ni mshikaji ambaye maushauri, yani anaweza kufanya kitu akanitafuta, "Ndaro, sikia hapa ni hivi," maushauri, vitu kama hivyo. No, hapa no, hata baadhi ya strategy ninazokuambia mimi najiwekeaga, zingine ananipa ushauri hata yeye, anambia, "Sasa Ndaro, sikia hapa tufanye hivi sasa hivi, unaondoka hivi," unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza sema Clay ana mchango mkubwa sana.
Okay. Na yeye ndo anayesababisha mpaka sasa hivi hujatoka Cheka Tu? Kwa sababu unajua katika mtu anaye expectiwa next kutoka Cheka Tu ni Ndaro.
No, mimi Yaani watu wanaamini hivyo kwamba na of course wanampeleka mpaka maneno kina wanampeleka kwa maneno kina Clay kwamba yule ni bomu mnalitengeneza, yule anajikuta sasa hivi ni star yule muda wote. Ila mimi sidhani kama hata nina wazo hilo. Yes, mimi naamini kutoboa sio kuacha vitu vya zamani. Kutoboa unaweza ukawa na vitu vyako zamani, lakini na bado ukatoboa na ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi siwazi kwamba kutoka Cheka Tu, sijai kufikiria iko kitu kabisa.
Okay. Lastly, pia watu wanauliza kwamba katika mtu ana fan base kubwa ni Ndaro. Na wewe ni stand up comedian mzuri, sio kwamba unabahatisha, lakini sasa zile show za mmoja mmoja zile, mpango umekaaje?
Ah, ile special inaitwa.
Yani special ya Ndaro tunaipata lini?
Special, mimi nafikiri mimi management yangu washaanza kuniambia iko kitu nifanye special. Nifanye hivyo vitu, lakini kuna muda mimi nakaaga natamani sana nifanye hivyo vitu, lakini kuna level ambayo nataka niifike mimi ndo nifanye hivyo vitu. Huwa nawazungusha sana, japo wenyewe wanaona tayari kwa nilipofikia naweza nikafanya iko kitu. Lakini mimi nawaambiaga bado, nyinyi mnaona tayari, lakini mimi kwa mimi bado kuna kitu bado nakitaka yani. Mfano kama tolea mfano, mimi yani mimi nawapaga yani vitu ambavyo mpaka wenyewe wanajiuliza, "Eh jamaa, unawaza?" Nikamwambia unaona kipindi kile Diamond amerudi miaka 10 Kigoma, kafika pale station kasimama hivi watu wakaja "Yake." Mpaka nifikie hiyo level, yani mimi nikisimama pale hivi Yani unajua mimi huwa na mawazo makubwa sana tofauti na watu wengine.
Watu wanakuja.
Unajua kwa mtu anaweza kama ah, nikiwa naweza hata kupata hata 500,000 tu hapa unyama. Mimi siwazagi kitu. Alafu weza mimi kwenye mambo yangu nawazaga, siwazagi hela. Yaani mimi nawazaga, oh, nataka siku moja ni yaani unajua ile kama nikisimama pale. Yaani mimi naona ndio vitu ambavyo naviwazaga mimi, mimi nawazaga masuala ya kazi.
Ndaro amesimama.
Kwa hiyo hela zinanikuta mimi kwenye masuala ya kazi mama. Kwa hiyo washanishauri sana kufanya hiyo na nimeipokea naifanyia kazi, lakini natamani sana nije nifanye nikiwa kwenye level fulani ambayo naitaka mimi.
Okay. Wow, that's amazing. So nafikiri mashabiki wa Ndaro ambao mlikuwa na hilo swali, kwa sababu kuna mwingine alinitumia DM ya kumtaka Ndaro, lakini akasema umuulize pia special. Tushaona special za wanaye wengi sana, kwa nini? Yeah, kwa nini afanye hivyo? Lakini pia pongezi nyingine ambazo naomba nikupe ni kuhusiana na wewe kufanya content za YouTube alafu zikaenda trending. Na unaweza kukuta iliyoko juu ni ya muziki, hata so related na comedy, kwa hiyo inakuwa inafanya vizuri. So hongera sana kwa hilo, mashabiki zako wanaenjoy na wanafurahia.
Na asante.
And lastly, wewe inabidi uwape ushauri wa mahusiano
Wa Tanzania?
vijana wenzako.
Ah, vijana. Ah, mi cha kuwashauri tu vijana wafanye kazi. Vijana fanyeni kazi, tafuteni hela. Mapenzi yatawaua. Yes, nasema wanasemaga sima kila shetani na mbuyu wake. Yeah, huyo shetani atakuwa ni mapenzi kwa kweli. Kwenye mapenzi jamani, achana naye, tafuteni pesa, pambaneni, kila kitu kinawezekana. Na mimi sitamani kuona kijana anakata tamaa, ana struggle na vitu ambavyo huwa kuna kauli moja napenda kuirudia mara kwa mara, nawaambia watu, sijui kama wananielewaga. Nawaambiaga kwenye maisha tupambane kumuomba Mungu akuonyeshe wewe amekuumba kwa kusudi gani, ndio utafanikiwa.
Yeah, exactly.
Ila ukipambana bila kujua kusudi lako, unapoteza muda wako. Wewe unaweza kuwa unapambana ni presenter, kumbe Mungu amekuandaa wewe uwe mtu wa makeup.
Kakuba mwigizaji.
Unaelewa? Serious, huwezi ukatoboa mpaka siku utakapogundua wewe ni mtu wa makeup, ndio utakapokuja kupata tobo lako.
Yes. Yeah. Purpose yako ukijua.
Wewe unapambana ni msanii, unashinda mastudio, unalala mastudio, kumbe Mungu amekuandaa uwe mkulima. Kilimo chako kistawi, utoe mazao, utajika kupitia mazao. Sio, unanielewa?
Yeah.
Mungu amekuumba wewe uje kuwa mchungaji, unakalia kuchekesha.
Hutakuja kutoboa kamwe. Kwa hiyo kama binadamu mwenye akili timamu, you need to stay, ujifikirie, ujiwaze, umuombe Mungu sana akuonyeshe Mungu amekuumba kwa kusudi gani wewe duniani. Ukishajua kusudi lako tu, it's very simple kutoboa.
Maisha yanaenda vizuri.
Yes.
That's what's up. So mmesikia jamani, eh? Kutoka kwenye mahusiano mpaka na unaweza kuwa umeumbwa padri afu unang'ang'ana na mahusiano, ndio maana kila siku unalizwa au Anyways, nimefurahi sana kupiga story na wewe Ndaro, tumefurahi sana kusikia story yako.
Kabisa.
Hopefully wale ambao mlizituma DM za kutaka kuisikia story ya kwake Ndaro kwenye Story Yangu Podcast, mmesikia na mmeenjoy. Mimi binafsi nimejifunza vitu vingi sana hapo katikati ya kwamba yeye alimuomba Mungu akajua purpose yake, unajua, kwa sababu imagine angekuwa ameng'ang'ana na ualimu bado, pengine asingekuwa hapa leo, pengine asingeitoa story yake alafu akamuinspire mtu kufuata ndoto zake na kufuata dream zake. So you can do it. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kama ulivyoambiwa uweze kujua umeumbwa, destiny yako ni nini, purpose yako ni nini, kwa sababu ukishajua purpose nafikiri vitu kuna namna, hata kama njia ni ngumu, lakini una enjoy zile struggle ambazo unakuwa unazipitia.
Kwa kusudi gani?
Anyways, sisi tupo Instagram kama Story Yangu Podcast. YouTube channel yetu pia ni Story Yangu Podcast. Unaweza ukapita kule, ukatizama stories za watu mbalimbali ambao tumepiga nao humu ndani na ukajifunza vitu vingi, lakini pia ukaenjoy. Na unaweza ukashiriki kwenye Story Yangu Podcast in two ways. Ya kwanza, unaweza ukatuambia ni mgeni gani ama ni mtu gani ambaye unatamani kuisikia story yake, awe maarufu asiwe maarufu, as long as yuko na story ambayo you sure ita inspire watu, alafu itawaburudisha pia at the same time na kuwatoa from one place to another. Lakini unaweza ukawa wewe mwenyewe ndo ukaja kutuambia story yako. Kikubwa unaweza ukaandika tu brief ya story yako and like ni kitu gani hicho ambacho unatamani kushare na Watanzania na una uhakika ya kwamba watajifunza something from your story, and then ukishatuambia kupitia DM ya either Femina Hip au Story Yangu au kwenye page yangu mwenyewe ya Instagram chika_14, unaweza ukaandika tu ka brief kidogo. Tumeendelea kupokea nyingi na tunazichuja, mtazidi kuona watu tofauti tofauti wakija humu ndani, alafu tukiona story yako inakidhi vigezo, utakuja humu ndani utaisimulia, alafu itakuwa ni nyama. Tunapatikana pia Boomplay, Audiomack pamoja na Spotify kama Story Yangu, na episode zetu zinaruka pia kule after every 2 weeks. So kwa siku ya leo sisi tunaondoka jamani, tukutane baada ya wiki 2. Bye.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.